Sawa Sheikh Yahya, tunaelewana eh? Eh. Tunaposema filu ambayo ni salim, tumeelewana vizuri? Filu yani isiishie tu ni sahihi, imeongezwa sifa nyingine salim, eh? Yenye kusalimika, yenye iliyo salama. Tumeelewana vizuri eh? Ni ile ambayo harfi zake za asili min alhamza, ambayo zimeepukana na hamza wa tadhifi na nini na kukazwa. Tumeelewana vizuri eh? Sawa. Ni mfano kama ukasema kataba, tumeelewana vizuri eh? Kataba au ukasema dharaba, si ndio? Eh? Kataba au ukasema au fahima, tumeelewana vizuri eh? Eh, ndo alima ile, sio fahima, tumeelewana vizuri eh? Sasa ile ni salim, ni fi'lu sahihi lakini salim. Tumeelewana vizuri eh? Fi'lu sahihi lakini salim, maanake yenye kusalimika, hamna hamza pale wala hamna herufi iliyokazwa pale, ndio tunasema salim, ndio tunasema salim. Maanake ni fi'lu ambayo ni sahihi lakini haina nini? Haina hamza wala haina nini? Wala haina kukazwa. Tumeelewana vizuri eh? Tumeelewana vizuri eh? Sawa. Sheikh Hassan, tuelewana eh? Tuelewana eh. Kwa hiyo hii ndo tunapata namna ya kwanza kwamba hii ni filu sahihi lakini salim, filu sahihi lakini salim. Sawa sawa. Ikiwa tumeshapata tayari kwamba sahihi pia ni salim, tumeelewana vizuri eh? Tukaone na ile mudhaaf ambayo ni yenye kukazwa ambayo iko kwenye upande wa nini, wa sahihi. Tumeelewana vizuri sawa eh. Wa amma alfi'lu almudha'afu, ama filu yenye kukazwa. Tumeelewana vizuri eh? Sawa. Wa amma alfi'lu almudha'afu, ama fi'lu yenye kukazwa, ama fi'lu yenye ambayo iko katika nini sahihi. Tumeelewana vizuri eh? Fahuwa naw'ani, hiyo ina namna ngapi? Mbili. Fahuwa naw'ani, ina namna ngapi? Mbili. Sawa. Fahuwa naw'ani, hiyo ina nini? Filu ambayo ni sahihi lakini yenye kukazwa imegawanyika namna ngapi? Namna ngapi? Eh, tumeelewana vizuri sawa? Eh, iliyokazwa lakini kwenye upande wa sahihi ambaye ni filu sahihi inagawanyika si ngapi? Mwalimu Jafari, tunaelewana? Jafari, tunaelewana? Ha? Eh, tunaelewana vizuri eh? Kwamba iliyokazwa ambayo imo katika sahihi, katika filu sahihi, sio imegawanyika namna ngapi? Ha? Namna mbili, sawa. Namna ya kwanza mudhaafu thulathi, kuna filu ambayo inaitwa mudhaafu thulathi. Tumeelewana vizuri eh? Mudhaafu yani filu ya herufi tatu lakini yenye kukazwa, filu ya herufi tatu. Thulathi maana yake herufi ngapi? Lakini yenye kukazwa. Kuna mudhaafu thulathi alafu na kuna mudhaafu mazidu. Tumeelewana vizuri eh? Kuna mudhaafu thulathi alafu kuna mudhaafu mazidu. Tumeelewana vizuri sawa? Hizo tunakwenda kukuta kwenye nini? Kwenye sahihi. Si tunaeleweka vizuri eh? Sasa tuijue mudhaafu thulathi ikweje? Maana sisi tunajua tu filu imekazwa hiyo, hii imekazwa hiyo, si ndio? Eh, sasa tuijue hiyo mudhaafu thulathi ikweje? Wa huwa nayo hiyo mudhaafu thulathi, wa huwa nayo antakuna ainuhu, ni kuwa aini kilma yake ya hiyo filu mudhaafu, sawa.
Antakuna ainuhu ni kuwa aini yake, aini kilma yake, walamuhu na lamu kilma yake, sawa sawa, ni kuwa aini kilma na tumeelewana vizuri hapo eh? Sawa. Antakuna ainuhu ni kuwa aini kilma yake, walamuhu na nini, aini na nini, sawa, aini kilma na lamu kilma. Tunataka tujue mudhafu thulathi, sio aini kilma na lamu kilma min jinsi wahidi, ni katika jinsi moja tu, ni katika jinsia. Unaposema mwanamume na mwanamume si jinsia moja, zimeachana jinsia. Yaani ukisema wewe na wewe na nyote ni wanaume, si ni jinsia moja hii? Si ni jinsia moja? Au Ali unasemaje? Eh? Wewe na Ikirami si ni jinsia moja? Mbona shekhe, mbona kama hujaamini vile? Eh, mwalimu namna gani? Mbona hujaamini? Si ndio? Ehe. Unaposema mwanamume na mwanamume, maana hii ni jinsia hii, na ukisema mwanamke na mwanamke ni jinsia hii, basi na harfi kwa harfi, yani herfi hiyo aini kilma na lamu kilma ni herfi hii moja. Kwa hiyo wewe hupati tabu, usipate tabu kwenda kuangaza sijui faul kilma sijui, unakwenda tu kuangalia aini kilma yake na nini na lamu kilma, unakuta ni herfi hii, herfi hii ambayo ndo ile ya kwanza inatolewa inakwenda kukaziwa kwa ile harfi ya pili, ndo unapata mudhaafu thulathi. Umeelewana vizuri? Unapata yani unatoa ile harfi ya kwanza ambayo kama ni aini kilma, unakwenda kuikazia mahala pa lamu kilma. Tumeelewana vizuri? Unapata no mudhaafu thulathi.